E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana. Sasa ile site yetu ya Tabata Kisukuru kwenye zile apartment ambazo ni hizi hapa. Umeona bwana, body structure na pamoja na decoration na namna ambavyo nyumba zitakavyokuja kuwa, zitakuja kuwa hivi kwa muonekano huu. Lakini kwa sasa hivi kwenye hatua yetu ya msingi tumeshamaliza. Kwa hiyo jana nilikuwa natoa maelekezo kwamba sijui hapa kuna baraza, sijui hapa kuna jiko, hapa kuna choo cha dining, kuna choo cha public hapa, sijui kuna choo cha public. Umeona bwana eh? Kitu ambacho nilichokuwa nazungumzia ni hiki. Foundation yetu sasa hivi naweza kusema deal done. Na kabla sijaenda kukupa information kwenye swala zima la msingi, nikupe maelekezo kwanza kwenye ramani. Ramani yetu ni hii hapa. Kwa sababu hizi apartment ziko mbili, hizi familia mbili, hizi ambazo unazoziona hizi hapa familia mbili, alafu hii familia moja. Hii familia moja inakuja kukaa kule, umeona, kwa palipokaa tanki ambayo kwa sasa hivi mkataba wake bado hatujaingia mimi na tajiri yangu, lakini kitu ambacho kwa sasa hivi tumeingia mkataba wetu ni huu. Hii familia moja bado. Umeona bwana eh? Na hii sehemu ya parking ni sehemu ile pale. Kwa kile kijumba kinavunjwa kama ambavyo tulivyovunja hii nyumba ambayo ilikuwepo hapa. Kwa hiyo hii ndiyo ambayo tumemalizana nayo kwa sasa hivi. Kwa hiyo kilichobakia hapa ni zoezi la kuweza kufunga mkanda. Umeona bwana eh? Na nikitoa information tu ni kwamba hii ni sehemu ya varanda ya mbele kwa maana baraza. Alafu ukiingia hapa kuna kama kikorido unakuja hivi, hili ni sehemu ya jiko. Umeona eh? Kwa wadau ambao mnapenda ramani za apartment, hii ni sehemu ya jiko. Alafu ukija huku moja kwa moja hapa ni sitting room. Ukirudi huku hapa kuna hii ni public toilet ipo katikati. Alafu huku pembeni kushoto kuna single room. Hapa kuna master ambayo choo chake ni hiki hapa. Umeona bwana eh? Hii ni familia ya kwanza ina room mbili. Familia ya pili ni hii hapa. Hii ni varanda ya mbele. Alafu ukiingia moja kwa moja hii ni sitting room. Pembeni yake hapa kuna jiko ambalo lina ukuta. Hii sio open kitchen. Alafu ukienda hivi moja kwa moja kwenye korido hapa kuna choo cha public, huku kuna single room na hapa kuna master ambacho choo chake ni hiki hapa. Iko tofauti lakini zote zina room mbili, ina jiko pamoja na sitting room na choo cha public. Umeona bwana. Sasa tukija kwenye uhalisia sasa, tuje kwenye uhalisia wetu. Uhalisia ni huu hapa. Hii ndo ile baraza, hii ndo ile baraza yetu. Ukiingia hapa, nadhani mnaona kwenye ramani. Ukiingia kuna hiyo korido unakunja hivi, ukikunja hivi kule moja kwa moja sitting room. Hili hapa ndo lile jiko letu. Alafu ukija kwa hapa, hiki ndo ile public toilet yetu. Alafu hapa kuna mlango single room yetu hii hapa. Umeona bwana eh? Alafu ukija kwa huku ndo kwenye ile master na choo chake iki hapa. Kwa hiyo hii familia moja imeshakamilika. Tunakuja kwenye familia ya pili ambayo ni hii hapa. Tumeitoa kwenye makaratasi tumeileta chini. Huku nako baraza ni hii hapa, ambapo hapa kuna mlango. Mlango wetu uko hapo. Ukiingia direct, hii yote ni sitting room. Alafu hapa kuna mlango wa jikoni. Umeona, ambapo huu ukuta hapa kuna kiukuta fulani, kwa mlango wake utakaa kwa hapa. Umeona bwana eh? Hapa kuna jiko. Alafu ukija hivi moja kwa moja, hii ni public toilet. Alafu hapa kuna single room. Hii ni master ambayo choo chake ni hiki hapa. Umeona? Kwa hiyo familia zote zipo complete, bado kufunga mkanda wa chini ili tuweze kumalizana na tajiri yetu, na kama ambavyo nilivyoeleza hapo awali kwamba huyu tajiri yetu hayupo nchini na mwenyewe naye hayupo kabisa kibongo bongo, lakini mnaona jambo lake limekimbia. Jana niliposti tukiwa tumeimaliza familia hii, leo nimeposti tukiwa tumemaliza. Kwa hiyo inshallah nadhani wiki hii yote mpaka ikifika Jumapili tutakuwa tumemaliza zoezi la msingi. Kidogo linahitaji setting, linahitaji mapipe level manini, kwa sababu ndo tunaenda kufunika kama kuna sehemu kuna makosa. Umeona bwana eh? Ndo tunaenda kufunika kwenye mkanda. Baada ya hapo tutajaza kifusi, tutaangalia tajiri yetu kama amevutiwa na sisi kuendelea na zoezi zima la tofali za kusimama ama la, au tutaanza na msingi wa kule pia, whatever na mwenyewe atakavyotaka. Lakini kimsingi ni kwamba ujenzi na ufanya mimi, hata kama ukiwa mwenyewe haupo kibongobongo, nadhani unauona bosi wangu, unaona updates, umeona fence yako ya zamani inakaribia na msingi wangu mimi hapa, umeona eh? Angekuwa fundi mwingine hapa, maana yake angekuwekea kimsingi kifupi kwa ajili ya kupata pesa nyingi, sababu sio kama pesa hatupati, riski tunapata kubwa tu, lakini kuna mtu mwingine anataka ile tele kwa tele. Sasa hiyo ndio mbaya zaidi. Hela tunapata, yani asikwambie mtu. Nyinyi watu ambao mnafanya kazi Uarabuni, mnafanya kazi China, mnafanya kazi Uingereza, mnafanya kazi USA, mnafanya kazi popote pale, mnatuwezesha vizuri Na pesa tunapata, na kitu ambacho cha kushukuru ambacho mimi ningependa nitoe leo congratulation, tafuteni huko, leteni nyumbani. Mnapoleta nyumbani, unapompa riski Mr. House, umeona jopo la watu lile, wale watu wote wale wote wale wanategemea wewe kipato chako, umeona. Na katika mfumo hata wa kiuchumi ni beta sana kuchuma mbali alafu kuleta nyumbani. Kwa hiyo unavoleta unisupport tu mimi, unasupport mimi na jopo la watu. Kwa hiyo watu familia zao zitakula, watoto wao watakula, mama zao watakula, umeona bwana, kupitia wewe. Kwa hiyo unavyosema unampa riski Mr. House, si kana kwamba unampa yeye kama yeye. Ujue kabisa kuna Watanzania wenzako, kuna wadogo zako, kuna watoto wako huku na wenyewe nao wanapata riski kupitia wewe. Kwa mpaka hapo nadhani umenielewa. Tukutane tena kwenye kufunga mkanda, na kama itampendeza kama alivyosema bosi wetu kwamba tukikubaliana kwa tofali za kusimama inshallah, lakini zoezi la kujaza kifusi pia ni la kwetu. Mpaka hapo nimemaliza. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.